Mimi nawapa maelekezo wenzetu wa NIDA pamoja na kutupa majawabu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru majibu mazuri, lakini tunawasisitiza wenzetu wa NIDA ndani ya siku 30 wao wameshafika hapa, waje wafanye upembuzi, nani hana kitambulisho, nani ana kitambulisho. Ila wale wahamiaji haramu hawatopewa kitambulisho cha NIDA. Maana kuna watu wengine hapa kwa kweli wanatokea upande wa pili ule kule huko, si mnakujua, wanatokea kule. Sasa wale wanaotokea kule hawatopewa kitambulisho. Kitambulisho yaani wengine wamejiandikisha mpaka kupiga kura, wamejiandikisha kwa kitambulisho cha NIDA. Yaani kifupi amejiandikisha kwamba yeye ni raia wa Tanzania. Sasa sijajua cheti cha kuzaliwa kapata wapi? Maana lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Ukishakuwa na cheti cha kuzaliwa ndio kinakupelekea upate na kitambulisho kingine. Sasa ndugu zangu, tusiwaandikishe watu ambao sio raia wa Tanzania. Jambo la pili, huyu yule mratibu wa NIDA wa wilaya atakuja hapa ndani ya siku 30 kuja kufanya tathmini nani ana kitambulisho, nani hana kitambulisho. Lakini pelekeni majina kwa mtendaji wa kata wote ambao hamna vitambulisho. Tumeelewana? Mtendaji wa kata yuko wapi? Huko mtampelekea huyu mtendaji wa kata majina wale wote ambao hawana vitambulisho vya NIDA. Vya nini? Vya NIDA.
Kwa yale maeneo yote ambayo wanahitaji NIDA, mbali kwamba wananchi wanaruhusiwa kuja Tukuyu, lakini kama ni mbali, wakiwepo wananchi idadi kubwa, na waelekeza watumishi wa NIDA wanakuja hapa hapa kuja kuandikisha ili waweze kupata vitambulisho hivyo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lazima tuseme ukweli. Wako wananchi wanaoandikishwa, lakini baadhi yao wanashirikiana na wananchi ambao sio raia wa Tanzania, na hili lazima tuliweke wazi, na hapa tuko maeneo ya mpakani. Kwa hiyo hata maombi yao yatachukua muda ili tuweze kuyachuja na kujiridhisha kwamba hawa ni wananchi wa maeneo haya. Ushahidi tunao, na kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitawasilisha baadhi ya wananchi waliopata vitambulisho ambao sio raia wa Tanzania. Lakini niombe kwa wale wote wananchi wa Mbambo ambao wanahitaji kupata vitambulisho vya NIDA, mawili, waje makao makuu ya wilaya, ofisi inafanya kazi siku zote, lakini kama kutakuwa na idadi kubwa, kwa sasa hivi Mheshimiwa Diwani anaenda likizo kidogo, mumwambie mtendaji wa kata aje ofisini pale, tutawaleta watumishi wa NIDA hapa hapa.
Halmashauri ya Busokelo ni kubwa sana, lakini kata ya Kambasegela ina watu wengi, lakini swala zima la uandikishaji wa NIDA linasumbua kwa sababu ya changamoto ya ufikaji sehemu zilizopo ofisi. Tunakuomba kama itawezekana utusaidie hapa kutuletea wale mawakala waweze kuandikisha kwenye kijiji chetu na kata hii kwa ujumla, watu wasisumbuke, maana kuna watu ambao hawaelewi hata ofisi ilipo. Kitu cha tatu, mheshimiwa, tuna zahanati yetu ya Mbambo hapa ni kubwa sana, lakini hatuna wataalamu, manake vyombo vya upimaji. Watu wanaenda kupima mpaka tunaenda maabara Ntaba au Ruangwa au Tukuyu, manake maabara haipo pale. Hata tu typhoid kupima inakuwa ni shida, mtu anakuta anaumwa, lakini wanamwandikia dawa zile zile kila mara, manake vipimo vinakuwa havipo. Lakini hii changamoto inawakumba sana hata wakina mama wale wajawazito na wanaojifungua, kwa sababu wataalamu wanakuwa hawapo kutokana na kwamba vipimo kama ultrasound hatuna. Tunaomba hivi tusaidie.
Kutokana na mfumo wa Wizara ya Afya, kila ngazi ya kituo cha kutolea huduma kina ngazi ya dawa pamoja na vipimo ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye eneo hilo kulingana na ngazi ya wataalamu wanaopatikana katika hivyo vituo vya kutolea huduma. Kijiji cha Mbambo kina zahanati. Sasa katika ngazi ya zahanati kuna baadhi ya vipimo vile vya haraka ambavyo havihitaji utaalamu mkubwa ndivyo vinavyopatikana kulingana na miongozo ya Wizara ya Afya. Vipimo kama wingi wa damu, upimaji wa malaria, kupima mkojo, hivyo vinapatikana katika zahanati yetu. Lakini vipimo kama ultrasound pamoja na vipimo vya typhoid vinapatikana katika ngazi za vituo vya afya na hospitali.